Mbia babu yangu kuhusu bwana mmoja mfanyakazi kwenye nyumba moja ya tajiri. Yaani huyu bwana ni tajiri pale mjini, kila mtu anajua kwamba ana noti, ana ganji ya kutosha, hata pesa nyingine hajui zinakaa wapi. Sasa kazi ya huyu bwana mfanyakazi, wacha tumuite Pimbi. Kazi yake kubwa ni kuja asubuhi kufagia compound, kufyekafyeka nyasi, kisha kuchukua takataka, kuweka kwenye pipa la taka na kwenda kuzichoma. Kisha jioni hushika njia akaenda zake. Sasa siku hiyo alipofika alfajiri kama kawaida, akawa anafanya usafi. Wakati anafunua pipa la taka akaona kifurushi fulani. Akakifungua. La haula, bunda la noti. Hakuamini macho yake. Akachukua lile bunda kumpelekea mdosi wake ndani ya nyumba. Kafika mlangoni akapiga kengele. Dindu. Kuingia sebuleni, mzee mwenye nyumba yuko pale anakunywa staftahi kabla atoke. Mzee ndio wa kwanza kufungua mlango, kwani si kawaida kengele kugongwa kama hajapigiwa na askari wa geti ikiwa kuna mgeni. Basi mzee akafungua, akamwona Pimbi amesimama na kifurushi. Akauliza, nini hiyo? Pimbi akawa na tabasamu. Nimeona hii mzee kwenye dustbin. Kamba, oh sawa. Mzee akakinyakua kile kifurushi, maana mwenye nyumba, mama mwenye nyumba naye akawa anatoka jikoni kuuliza ni nani huyo? Mzee akasema, ni Pimbi ameleta hii. Mama kukiona kile kifurushi akashangaa, akajua siri ya kumuibia mumewe ndani ya nyumba leo imefichuka. Kumbe kile kifurushi kimefichwa na mke wa mzee ambaye alificha kiasi cha pesa shilingi 500,000 ili baadaye mume akitoka ajue atakakozipeleka. Mzee akamuita Pimbi, njoo njoo. Akamwambia asante sana, hata leo nakupa off, nenda kapumzike, shika hii shilingi 5,000. Sasa kama wewe ni Pimbi uokote pesa kama hizo ungefanyaje? Au kama wewe ni yule mke wa pale nyumbani wa yule mzee, je, ungefanyaje? Ya tafakari.